Sana. Mimi naitwa Nasibu Mwande kutoka Tuheda, ambaye ni makamu mwenyekiti. Kama kawaida yetu, Tuheda Talks tunazungumzia mambo yote kuhusu COVID na mambo mengine yote ya afya, lakini leo hii tutakuwa tunazungumzia kuhusu COVID na afya ya mama. Kwa hiyo tuko na Dr. Imani Kondo, yupo hapa ukumbini na Dr. Rushamba yeye yupo ukumbini lakini yupo kwenye audience kwa sababu yupo kazini. Kwa hiyo tutamkaribisha Dr. Kondo ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama atuanzishie kipindi chetu. Baadaye tutakuwa na maswali na majibu kuhusu COVID na afya ya mama. Kama tutakuwa na muda tutakuwa na mambo mengine. Karibu daktari.
Asante sana, asante sana. Kwa sababu tumeshakuwa na vipindi vingine vya kuzungumzia COVID katika vipindi vyetu vilivyotangulia, nitajaribu kucover maeneo ambayo mambo mapya yaliyotokea tangu vipindi vyetu vilivyopita. Kwa hiyo sitacover kila kitu, nitaenda kwenye vitu vipya vilivyotokea. Kwa hiyo tangu mara ya mwisho tulivyokutana kumetokea na mabadiliko kwenye swala la vaccine. Kwa mfano, kuna chanjo nyingine mbili zimepata approval, moja wapo ikiwa ni Oxford na nyingine ile inaitwa Moderna. Sasa labda kwanza tugusie kuna tofauti gani kati ya hizi vaccine. Vaccine ya kwanza kabisa iliyoanza kutumika ilikuwa ile ni ya Pfizer ambayo inatumia messenger RMA, RMA, ya messenger RNA. So this ile vaccine ya Pfizer na hii ya Moderna inafanana. Tulikuwa na kipindi kimoja cha kuzungumzia jinsi hizi vaccine zinavyofanya kazi. Kwa kifupi tu, vaccine hii ya messenger RNA inavyofanya kazi ni kwamba wanatengeneza kwenye maabara, wanatengeneza kisehemu ambacho kinafanana na genetic material iliyokuwa kwa yule kirusi cha COVID, alafu ukichomwa nayo ile, mwili wako wewe unatumia ile taarifa kutengeneza kitu kinaitwa spike protein, ambayo ile spike protein sasa itafanya mwili wako utengeneze antibodies na T cells ambazo zile sasa ndo zitakuja kumshambulia COVID iwapo utapata baadaye. Kwa hiyo umeona hapa wanatumia genetic material ya COVID. Hii vaccine nyingine ambayo imepitishwa hivi karibuni nayo ni ya Oxford. Yenyewe inatumia teknolojia tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba yenyewe wanamchukua kirusi, kuna kirusi aina ya kirusi inaitwa adenovirus, wanamchukua yule kirusi, wanamuondolea yule kirusi uwezo wa kuzaliana, alafu wanamuingizia sasa ile genetic material ya kutengeneza spike protein. Kwa yule kirusi ndo anatengeneza spike protein akiingizwa kwenye mwili wako wewe, kwa mwili wako unaiona ile spike protein ambayo inafanana na spike protein ya COVID virus. Kwa hiyo unatengeneza sasa antibodies na T cells ili baadaye ukipata COVID virus mwili wako unakuwa tayari umeshajiandaa kushambulia. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini zote mbili zinafanana kwa maana ya kwamba zote target yake ni ile spike protein. Hii ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi tumekuwa tunazungumzia kwamba kumetokea na aina mpya ya kirusi. Hii aina mpya vipi, ina madhara gani? Je, itaweza kuzuiliwa na hii chanjo? Itaweza kuzuiliwa kwa sababu hii aina mpya haina mabadiliko makubwa kwenye ile spike protein, ambayo ile spike protein ndo target ya hizi chanjo. Kwa sababu hata kama imebadilika sehemu nyingine, lakini kwenye spike protein imebaki kwa kiasi kikubwa kama walivyo wale COVID wengine. Kwa hiyo inaweza vile vile kuzuiliwa na kwa kutumia hizi chanjo zote tatu ambazo zipo. Kwa hicho ni kitu cha kwanza nilikuwa nataka nizungumzie. Vile vile kumekuwa na mabadiliko kwa wakina mama na wajawazito sasa kwa kuhusu kama chanjo hizi wapewe au wasipewe. Jopo la wataalam hapo Uingereza vile vile hata Marekani wamekaa wamepitia, wameona kwamba mwanzoni ushauri ulitolewa mtu mjamzito asipewe hizi chanjo, lakini ukiangalia sababu ya kwa nini mjamzito asipewe chanjo ni kwa sababu wajawazito hawakujumuishwa kwenye ule utafiti wakati unafanywa. Sasa Chanjo hizi ni salama kwa watu wa kawaida, ndio maana tunapewa kwa sababu ziko salama, kwa maana hata kwa wajawazito ni salama, ila tu haijulikani mjamzito akipewa madhara yake ya muda mrefu yatakuwaje. Kwa hiyo ukiangalia hivyo unasema wale wajawazito ambao wako katika high risk ya kupata COVID na kuathirika na kuweza kufa na COVID, wanaweza kujadiliana na daktari wao kwamba hapa kuna uwezekano wa kupata COVID na kufa, na hapa kuna chanjo ambayo haijafanyiwa utafiti kwa wajawazito, riski ipi ni kubwa zaidi? Kwa hiyo kama mjamzito akiona kwamba yeye ni bora apewe ile chanjo kuliko ku take risk ya kupata COVID na kuweza kufa, then wanaruhusiwa kupewa. Ya, kwa hiyo haya ni mabadiliko yametokea katika ushauri na ni individualized, sio kwa population yote, ni kwa selected people, kama watu ambao wana matatizo ya immunity, mwingine ana magonjwa mengi, anajua akipata COVID tu inaweza ikamwathiri kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo anaweza kuona kwamba kwake yeye ni bora achukue chanjo kujikinga. Lakini kuna mazingira, kwa mfano kama kunyonyesha. Kunyonyesha kuna manufaa sana kwa mtoto na inafahamika kwamba maziwa ya mama ndio maziwa salama, ndio chakula bora zaidi kwa mtoto. Kwa hiyo ukiangalia, pamoja na kwamba wamama wanaonyonyesha hawakuingizwa kwenye yale majaribio ya chanjo, lakini hakuna evidence wala rational sababu ya kusema kwamba wasipewe chanjo. Kwa hiyo mama wanaonyonyesha they are safer kupata ile chanjo kuliko kuto kupata chanjo. Lakini again, hii ni swala individualized. Kwa hiyo mama anaweza akasema kwamba yeye hataki kupata chanjo, lakini akatazwi kupata chanjo na hakuna evidence kwamba akipewa chanjo mtoto ataathirika. Lakini vile vile kuna kundi lingine la watu ambao unakutana nao, mwingine yuko kwenye mpango wa kutafuta mtoto. Kwa sasa hajui, mimi sasa hivi sina mtoto, natafuta mtoto, sasa je, nipate chanjo au nisipate chanjo? Kwa ushauri unaotolewa ni kwamba kwa sababu COVID ni ugonjwa wa hatari na ukiupata unaweza kukuathiri wewe ukakuua, hakuna sababu ya wewe kuacha kupata chanjo kwa ajili hiyo, lakini unaweza ukafikiria ukasema sasa hivi tuko kwenye kipindi cha pandemic, je, niendelee na mikakati ya kutafuta mtoto au ningoje kwanza mambo yatulie? Sasa hiyo ni individual decision ambayo mwenyewe utaimake, lakini kuwa unatafuta mtoto hakukuzuii wewe kupewa ile chanjo. Lakini kuna kundi lingine la watu ambao unakuta mtu amepewa chanjo leo and then wiki ijayo anakuja kugundua kwamba yeye ni mjamzito. Sasa anajiuliza, sasa nimeshapewa chanjo moja, je, niende kwenye, kwa sababu hizi chanjo unapewa sindano mbili. Kwa hiyo anashauriwa mtu yule aendelee kupata sindano yake ya pili kama kawaida, asiarishe ile sindano, kwa sababu ili upate kinga kamili unaambiwa upate sindano mbili. Sasa katika hiyo masuala ya sindano mbili pia kumekuwa kuna update imetokea hivi karibuni. Mwanzoni kulikuwa na ushauri kwamba ukichomwa sindano unakaa wiki 3 unachomwa sindano nyingine kwa hii vaccine ya Pfizer, lakini baada ya kuangalia data na kuangalia supply kwa benefit ya population, imeonekana kwamba kuna haja ya kurefusha vipindi between ya sindano zile mbili. Kwa badala ya wiki 3 sasa unapewa between wiki 9, unaweza ukapewa mpaka wiki 12. Kwa hiyo kidogo ilileta mtafaruku, maana watu wengine walikuwa watakuwa wanauliza kwamba bwana, mbona tuliambiwa wiki 3 na nini? Lakini kitu kimoja ambacho tumejifunza katika kipindi hichi cha COVID ni kwamba tunahitaji kuwa flexible na kuweza kutumia taarifa mpya zinazopatikana mapema iwezekanavyo kuadjust maamuzi tunayoyafanya. Katika mazingira ya pandemic kama hii, haihitaji mtu kuwa una stick to your guns. Ukishaamua kwamba mimi nitafanya hivi, basi unang'ang'ania vile vile. Ikija new information, una go back, una review, una regroup and then unakuja na new guidance. Na ndio kilichotokea kwenye hii ya chanjo, muda wa kupeana chanjo, kwa sababu waliona wakisema wawape watu kwa kipindi cha miezi wiki 3, maanake kuna watu wengi watakuwa bado hawajapata, wengine wameshapata mbili, wakati ni bora zaidi kuwapa watu wengi angalau some protection, yeah, and then unakuja tena watu wengi tena kumaliza, inakuwa na manufaa zaidi kwa jamii. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu nilivyokuwa navifikiria tuvijadili leo ni hivyo. Kumekuwa kuna worries kwa akina mama kwamba sasa mimi nikiwa mjamzito, vipi mtoto wangu Ataambukizwa? Je, mimi nikipata COVID na mtoto yuko tumboni, je, mtoto ataambukizwa? Tafiti zilizofanywa mpaka sasa hivi zinaonyesha kwamba uwezekano wa mtoto kuambukizwa akiwa tumboni upo, lakini ni mdogo sana, ni uwezekano mdogo sana. Kwa hiyo wanasema it's rare kwa mtoto kuambukizwa akiwa tumboni. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kwa tafiti zote zilizofanywa mpaka sasa zinaonyesha. Na je, mtoto sasa akishazaliwa na mimi niko COVID positive, naweza kumtunza yule mtoto au nitamwambukiza? Mama akishajifungua anatakiwa kutake precautions za kawaida, lakini anaweza kukaa na mtoto wake. Kama hapa hospitali tunamweka mama na mtoto wake, ile inaitwa rooming in, anakaa mtoto wake anamtunza, anamnyonyesha kama kawaida, ila kutake precautions za kujikinga na COVID kama za kawaida, kunawa mikono, kuvaa mask, anachukua kama kawaida. Watoto kwa kiasi kikubwa wameonekana wao hawaathiriki sana na COVID kama watu wazima, lakini vilevile ni muhimu kuwalinda watoto ili wasipate COVID nao. Kwa hiyo kuna swala hilo. Sasa swala lingine mtu anauliza, sasa mimi sasa hivi kama nina COVID nikienda kujifungua hospitalini, je, nitaruhusiwa kwenda pale na mwenza wangu? Taratibu ukoje? Kila hospitali imefanya mipangilio yake mbalimbali kuweza ku accommodate mahitaji ya wagonjwa bila kuongeza risk ya maambukizi. Kwa hiyo mojawapo ya mipango iliyofanywa na hospitali nyingi ni kubadilisha taratibu za kuruhusu wageni kwenda kuona wagonjwa. Hospitali nyingi wanaruhusu mwenza kuwepo wakati wa kujifungua, lakini pengine hawaruhusu kuwepo wodini. Kwa hiyo inabidi uangalie kwenye hospitali unaenda kujifungua, taratibu pale zikoje. Kwa hiyo inatofautiana kutoka hospitali mpaka hospitali. Kuna wengine wanaruhusu kwenda clinic, wengine hawaruhusu, lakini the philosophy ni ile ile, kujaribu kupunguza maambukizi while tukijitahidi kwamba mahitaji ya wagonjwa kuwa na pamoja na wenza wao, kuwa na mtu kuwasindikiza kwenda kujifungua yakiwa bado yanazingatiwa as much as possible. Kwa hiyo kuna swala hilo. Iwapo mgonjwa atakuwa amepata COVID, ni mjamzito, amekuja hapa, alafu ikatokea kwa bahati mbaya COVID yake ikawa severe, akawa mgonjwa sasa, amekuwa very severe, amekuwa admitted kwenye ile ICU. Ni muhimu jamii ikajua kwamba katika mazingira kama hayo kunakuwa na mjadala wa tunafanya nini kuhusu huu ujauzito. Mtu anapokuwa na ujauzito, mahitaji ya mwili wake yanakuwa yanaongezeka kwa sababu anakuwa na ujauzito, kwa anatakiwa ujauzito nao upate mahitaji kutoka kwenye mwili ule ule. Sasa mtu huyu anapokwenda kwenye ICU anatakiwa apewe, awe intubated, apewe oxygen. Ujauzito kwake yeye unakuwa ni disadvantage in terms of yeye kuweza kurecover mapema. Kwa pale tunajadili sasa, kwa kawaida tunajadili na madaktari wa ITU kwamba sasa tunafanya nini kuhusu ujauzito. Inabidi mtoto azalishwe au uendelee. Mara nyingi inatakiwa kabla hajawa intubated mtoto yule azalishwe, na mtoto yule anazalishwa mara nyingi kwa cesarean section, ya unamfanyia operation kumzalisha. Kwa nini hii ni muhimu? Hii ni muhimu kwa sababu sio wakati wote yule mtoto atakuwa ameshakuwa mkubwa, ameshakuwa machua. Kama mtoto anakuja ameshafikisha wiki 37 na kuendelea, hakuna tatizo, anazaliwa mtoto ameshakuwa mkubwa, anapelekwa. Lakini saa nyingine anakuta mtoto bado ni mdogo. Kama sisi sasa hivi hapa tunavyoongea, tunaye mgonjwa mmoja yuko ICU, yeye wiki 22 amekuja hapa. Ya sasa ujauzito bado una wiki 22. Sasa swali, je, ujauzito wa wiki 22 tuutoe? Maana haitakuwa ni mtoto kuzaliwa, itakuwa ni kutoa ujauzito. Na operation ya design hiyo nayo inakuwa ni operation ambayo ni very very complicated, very high risk operation. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wanaopata COVID wakiwa na kwenye ujauzito wanakutana nayo, wanatakiwa wa deal nayo. Ni changamoto na ni vizuri jamii ikiwa inajua, ili wanakuwa kama wanaweza kujadili scenario kama hizi nyumbani. Je, ikitokea hivi tunafanyaje? Kama yule tuliokuwa naye hapa, baada ya mijadala ya muda mrefu tumeona kwamba tuache ujauzito kwanza uendelee, lakini kila siku tunakuwa tuna monitor maendeleo yake na kuona kama kuna haja ya kuutoa ujauzito, kwamba ukiutoa ujauzito maana mahitaji ya mwili wake yanapungua, kwa hiyo mahitaji yake yanakuwa ni kwenye kumsaidia yeye tu a survive, sio tena yawe yana survive yeye na mtoto. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ni muhimu jamii kujua. Kuna jambo lingine ambalo halina uhusiano wa moja kwa moja na COVID, lakini vile vile ni muhimu jamii kwa kipindi hichi kujadili, ambayo ni flu vaccine. Flu vaccine zinatolewa kipindi hichi cha maambukizi ya flu, na kwa kipindi hichi cha COVID inakuwa na umuhimu wa kipekee kwa sababu ukijumlisha matatizo mawili, kuna COVID na on top of that flu, inakuwa ni hatari zaidi kwa wajawazito. Kwamba kama umepata flu na juu ya hapo tena ukapata COVID, then unajikuta wewe unapunguza chances za kusurvive. Tunajua kwenye ujauzito madhara zaidi yanakuwaga baada ya wiki ya 28, ya kwamba ujauzito ukishafika wiki ya 28 kwenda mbele, ndo pale mtu akipata COVID inaonekana anakuwa mwili wake unapoteza zaidi uwezo wa kuweza kushindana na ile COVID na anaweza akawa seriously ill. Lakini ni muhimu sana watu waliokuwa na ujauzito mwaka huu wasiache kupata flu vaccine ili wajikinge angalau na flu, na wakipata COVID vaccine zote mbili kama wamequalify au kama kuna haja, au hata kama hawatapata COVID vaccine angalau wamepunguza chances za kupata ugonjwa mmoja ambao unaweza ukawa serious na ukawaathiri. Kwa kupata miwili inakuwa ni athari zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo inabidi jamii tuambiane. Kitu kingine nilikuwa nataka nizungumzie ni makazini, kwa sababu kuna mwingine anakuwa mjamzito lakini anaenda kazini. Sasa kazini kule vipi? Aendelee kwenda kazini, afanye kazi gani? Ni wajibu wa kila mwajiri kuhakikisha kwamba anawafanyia waajiriwa wake au wafanyakazi wake wote, anawafanyia assessment, risk assessment, na kuona kwamba je, hii kazi anayoifanya ni salama, na kama kuna riski ya kupata COVID, sasa afanye utaratibu, okay, huyu ni mjamzito, yuko kwenye risk category, je, tunambadilishia vipi majukumu yake ili awe salama? Kwa hiyo lakini hiyo ni muhimu zaidi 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 iwapo utakuwa kuanzia wiki ya 28 kwenda mbele. Ingawa ni muhimu wakati wote, lakini ikifika wiki ya 28 pale ni muhimu sana, kwa sababu tunasema ukishafika wiki ya 28 ukipata COVID uwezekano wewe kuwa seriously ill ni mkubwa. Kwa hiyo ukishafika wiki ya 28 hutakiwi kufanya kazi katika maeneo ambayo kuna risk ya wewe kupata COVID kama wewe ni mjamzito. Kwa hiyo hilo ni muhimu vile jamii ijue, ili watu wakienda kazini wajue haki zao ni nini, na waongee na waajiri wao waone kwamba wanawasaidia vipi na wanawalinda vipi katika kipindi hichi cha ujauzito. Kwa hiyo labda kwa haraka haraka hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nadhani tungeshare leo. Kama kuna mtu anataka kuweka nyongeza au kuna maswali, nawakaribisha.
Okay, asante sana Dr. Imani, kwa sababu hapo umechanganua vitu ambavyo vilikuwa ni masuala ambayo tulikuwa tunaulizwa sana na watu wetu. Cha muhimu tu cha msingi ambacho cha kukumbushana ni kwamba kupewa chanjo sio kama ndio kama sio tunasema sio magic bullet, sio kama hutapata COVID. Chanjo inasaidia kwamba kama ukipata COVID unakuwa hali inakuwa sio serious sana, kwa sababu unaweza usipate, lakini kuna uwezekano unaweza ukapata, lakini hali ikawa isiwe mbaya. Ndio faida ya kufanya vaccination. Na sio kwa sababu umepata vaccination sio kama ndio uache kunawa mikono, kuepuka misongamano na kutumia barakoa. Inabidi uchukue zile tahadhari kama zilivyowekwa na vyombo vyetu vya na wataalamu wa afya na serikali. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba tusijiweke katika mazingira ya hatarishi bila sababu ya msingi. Kwa hiyo nafikiri kuna maswali watu wameuliza na wako, kama mtu anataka kuuliza akanyosha mkono tukampa fursa akauliza. Lakini kuna swali mtu ameuliza, je, Nikiugua COVID nafikiri ilishaulizwa mwanzoni huku kwamba nikiugua COVID nitakuwa nishapata immunity au inakuwa vipi?
Sasa ushauri uliokuwepo ni kwamba kila mtu anatakiwa achanjwe. Hakuna research iliyofanywa kwamba mtu akishapata COVID basi huyo hataki kupata chanjo, tayari ana immunity. In theory unaweza ukasema kwamba tayari nimeshapata COVID, kwa mwili wangu ushaijua, kwa hiyo sihitaji kuchanjwa. Well, lakini hiyo sio guidance iliyopo sasa hivi ya kisayansi kwamba ukishapata COVID usichanjwe.
Je, na kama mtu labda let's say nimetest positive na niko poa, nimetest positive, je, naweza nikaenda nikapata chanjo wakati niko positive?
Hapana. So kwa hiyo huwezi ukachanjwa wakati uko positive. Kwa ukienda kuchanjwa pale unapoenda, mimi nilichanjwa kama a week ago nilipata chanjo. Kwa hiyo unapoenda pale unaulizwa maswali, kuna maswali unaulizwa kwamba je, wewe umeonyesha dalili zozote za COVID? Kwa hiyo kama ukiwa umeonekana kwamba katika kipindi kifupi kilichopita umeonekana una dalili zote za COVID au umetest positive for COVID, hautapewa ile chanjo. Kwa hiyo hiyo inahitaji kwa mtu ambaye yuko fiti, haumwi COVID wala haumwi ugonjwa mwingine wowote, ndio anapewa chanjo. Na hizi ni principle ambazo zina apply kwenye chanjo mbalimbali, sio chanjo ya COVID peke yake.
Yeah. Kwa hiyo cha muhimu kwamba kama hata kama ni chanjo ya flu, chanjo zozote, kama una homa homa, hujisikii vizuri, huruhusiwi kupata chanjo. Kwa sababu wakati mwingine chanjo yenyewe inaweza ikakupa homa ya hapa na pale na uchovu hapa na pale. Kwa hiyo kama wewe ushaanza tayari ushakuwa na labda na kahoma homa kako, ukaenda ukapiga chanjo, inaweza ikachanganya masomo, hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo inakuwa moto juu ya moto. Kwa hiyo si vizuri unapokuwa na dalili, inabidi umwambie, kama ni wakati wako wa kupata chanjo, inabidi uambie ukweli, usije ukaongopa kusema kwamba bwana mimi niko poa, kumbe wewe una kahoma kako umekabania. Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo ukumbi uko wazi, kama kuna mtu maswali karibuni. Nafikiri Bupe, hebu karibu, kama kuna maswali umeyaona kwenye chat room huko turushie.
Ndio, tuna maswali baadhi mmeyajibu, kwa hiyo ngoja nianze kupitia taratibu. Swali linalofuata linasema naweza nikapewa vaccine kama nimetest positive, nafikiri baada ya kujifungua while breastfeeding, wakati nanyonyesha, naweza kuchomwa sindano ya COVID?
Ya, kama tulivyosema mwanzoni kwamba mtu anayenyonyesha anaweza kuchomwa, anaweza kuchomwa, lakini tukiangalia swali alilouliza Dr. Nasi before kwamba sio kama sasa hivi wewe uko positive ndo ukachomwa ile sindano. Kama umeshapita muda more than 6 weeks tangu umepata hiyo positive, unaweza kupewa chanjo yako. Kwa hiyo mtu kunyonyesha sio sababu ya mtu kuto kupewa chanjo ya COVID.
Swali la pili linasema yani vaksini na usalama gani? Kwa sababu tumesikia hakuna enough research.
Ya, sasa hizi vaksini wakati zinatengenezwa zinapitia hatua mbalimbali. Kwanza zinatengenezwa kwanza kwa kutumia idea ya kichwani, alafu baada ya hapo wanaenda maabara, wanatengeneza, wanafanya tafiti kwa wanyama, wakitoka kwa wanyama wanakuja kwa watu, kikundi kidogo cha watu kikionekana salama, alafu inafanyika kwa kikundi kikubwa cha watu. Yeah. Hizi zote tunazoziona hapa zimefanywa kwa watu zaidi ya 10,000 katika kikundi kikubwa cha watu, lakini wakishamaliza pale wao wanaandika ripoti yao. Wakishaandika ripoti yao ile sasa wanakabidhi kwa mamlaka za serikali ambazo ndo zinahusika na kuidhinisha kama dawa zitumike au dawa zisitumike. Kwa hapa UK inaitwa MHRA, yeah? Medicines and Healthcare Products Regulatory Authority. Wale ndo dawa yote ili itumike hapa au vaccine au chanjo lazima wapitie. Kwa hiyo pale kuna wanasayansi ambao wanafanya critical analysis, wanaangalia utafiti ule umefuata hatua kwa hatua za utafiti, na je, zile findings zinaendana na conclusion walioitoa. Kwa mpaka wale waridhike ndio vaksini inatumika. Vaksini hizi zimefanyiwa utafiti wa kisayansi na zimeshathibitika kuwa ni salama. Watu wengi wanashtuka, mbona imefanyika haraka? Kilichofanya tafiti hizi ziende haraka ni kwa sababu katika kipindi hichi cha COVID Shughuli zote zilisimamishwa na concentration ikapewa kwenye utafiti za nini, za COVID. Kwa mfano, kama unaomba ethical approval ya ethics board kufanya vaccine, kwa kawaida unaweza ukachukua miezi 6, unaweza ukachukua hata mwaka. Lakini kwa COVID, kwa sababu zile nyingine zote tafiti ambazo zihusiana na COVID ziliwekwa pembeni, wao wakawa wanashughulika na kwamba za COVID tu. Kwa hiyo ukileta approval unapata within 2 weeks wameshafanya maamuzi, kwa sababu wamezisikiliza zile zako, una jump the queue. Hata wale wengine walio apply before hawasikilizwi, unasikilizwa wewe.
Meru.
The same hata unapopeleka kwenye HMRA kuomba approval, kwa sababu HMRA imeajiri idadi fulani ya watu. Kwa hiyo wale watu kama kuna wengine walisha apply dawa zao mwaka jana, mwaka juzi, wewe ukileta leo inabidi usubiri mpaka zamu yako ifike. Lakini walichokifanya wao ni kwamba zile nyingine zote wanaziacha kwanza, wanasikiza yule anayekuja na ya COVID. Ndio maana hiyo imesaidia ku speed up things.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tafiti zinafanya kama kawaida, ila logistics zimerahisishwa kwa kuweka, kwa kuprioritize COVID research.
Kwa hiyo okay. Mi ningependa pia tu wape nafasi walio ukumbini. Kama una swali, tunaomba kuna nafasi ya wewe kuliandika kwenye chat room au unaweza ukanyosha mkono. Kwa wale ambao labda hawako familiar na Zoom, opportunity ya kunyosha mkono, ukienda kwenye icon ya reaction unaweza ukaweka thumbs up or something ili utupe sisi indication kwamba una swali, tukupe nafasi ya kuuliza.
Okay, nafikiri kuna swali ambayo tukaandika kutoka kwa Damaris Abel. How long does one stay at the vaccination site after being vaccinated to rule out allergic reactions? Just in case.
Yeah, sasa kwa hiyo hilo swali ni zuri. Ya, kwa hiyo unapochomwa pale, kwa sababu ni dawa ile umepata mara ya kwanza. Kwa kawaida mara ya kwanza unapotumia dawa yoyote mara ya kwanza unaweza ukawa na reaction nayo. Kwa hiyo center zile wanajitahidi kuweka sehemu ya mtu kukaa pale ili wa kuobserve kwanza kuona. To be honest, hakuna exact time kwa sababu mwingine anaweza akaonyesha reaction immediately, mwingine anaweza akaonyesha late reaction. Lakini the center that I went walikuwa wameweka pale unakaa for 15 minutes. Kwa hiyo unakaa pale 15 minutes, kama uko salama wanajua huyu anaweza kwenda nyumbani, lakini haimaanishi kwamba hautapata reaction. Unaweza ukapata reaction lakini kwa 15 minutes zile, kama mwili wako ungekuwa unataka kureact kwa kiasi kikubwa ingeonekana pale. Kwa hiyo wanajua hata ukienda nyumbani unaweza kupata reaction but it will be maybe mild tu, labda utapata kuwashwa kidogo au rash, lakini ile anaphylactic reaction ya kupata mara moja within 15 minutes they hope kwamba wangeweza kuiona pale.
Okay,
Asante. Kuna mwingine yeyote anayetaka kuuliza swali kutoka kwenye audience ama nitasoma yale ambayo yamekuja kwetu kufuatana na messages. Swali hili limeulizwa, je, wale ambao wana complication nyingine za kiafya kama diabetes au asthma, chronic heart disease, je, wao wanaunganishwa kwenye vaccination wakiwa pregnant?
Yeah, hilo swali ndo linahusisha huu ushauri mpya uliotoka kwamba watu wa namna hiyo ambao wao wanaonekana sasa wako kwenye high risk, iwapo watapata COVID chances za wao kupata ugonjwa wa kiasi wa hatari na kuweza kupoteza maisha ni mkubwa.
kali zaidi.
Kwa hiyo hilo ndo kundi la watu ambao wanashauriwa wajadiliane na daktari wao kuhusu uwezekano wa wao kupewa vaccine ili kuwalinda, ya kwamba kwa sababu wako kwenye high risk, ni bora wapate vaccine walindwe kuliko kutake chance and then wapate COVID waweze kuathirika zaidi.
Okay. Na swali lingine limeulizwa, mimi nasikia rafiki yangu alipata mtoto ambaye alienda neonatal, alizaliwa premature.
Yeah.
Yeye alikuwa na COVID, kwa ajili ya kuwa na COVID mtoto alizaliwa premature. Sasa je, huyo mtoto anachomwa COVID pamoja na mama au mama peke yake akipona? Sorry.
Sijui kama hilo swali lime make sense.
Yes.
Sijaelewa swali kwa 100%, lakini kwa taarifa, kwa research zilizokuwepo sasa hivi, COVID itself haisababishi mtoto azaliwe premature. Yeah, kwa hiyo complications of COVID, yeah, mtoto anaweza akazaliwa mapema kwa sababu imebidi mumzalishe mapema kwa sababu mama mnataka mumpeleke ITU, but on its own haimsababishi. Sasa ingawa mtu anaweza akapata COVID na mtoto akazaliwa premature, not necessarily because of COVID, there could be another reason.
Other reasons.
Yeah, lakini sasa mtoto yule sio lazima awe na COVID, na kama hana COVID atatunzwa kama mtoto mwingine tu yeyote premature, anapelekwa neonatal unit, anaangaliwa huko.
Okay, swali lingine ambalo limekuja linasema hivi, ni gap ya muda gani katikati ya kuchomwa flu ile sindano ya kawaida na sindano ya COVID? How long is the gap in between?
Aha.
Yani waache muda gani between the two?
Yeah, so normally if kama ukiacha 6 weeks itakuwa, kwa sababu again hichi ni kitu ambacho hakijafanyiwa utafiti kwamba muda uwe ni kiasi gani, lakini kama tulivyosema mwanzoni kwamba mtu akiwa yuko fiti, ana ugonjwa mwingine yoyote, again kama hujapata chanjo nyingine, huwezi ukachukua chanjo moja leo chanjo nyingine kesho. Yeah, muda kama wiki 6 is a reasonable time ya kutegemea kwamba sasa I can get another chanjo, ingawa I don't think there will be strict times as to when you should get, kwa sababu ni ugonjwa mpya na ni chanzo mpya. Hizi scenario zote bado hazijafanyiwa utafiti.
Okay. Swali lingine linaulizwa, Salome anauliza, je, aspirin inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa ukikutwa uko positive? Nafikiria itakuwa kwenye temperature, labda lowering temperature, sijui utueleze daktari.
Yeah, kwa hiyo COVID, baada ya COVID kuwa imeshaka sasa kwa muda, inafahamika kwamba COVID inaongeza tabia ya damu kuganda. Kwa sababu tabia ya damu kuganda, aspirin huwa inasaidia kulainisha damu isigande. Lakini sio kama ni matibabu ya COVID, ila katika swala la damu kuganda inaweza ikasaidia kama wengine wanachomwa sindano. Ila sasa unapokuwa mjamzito tunafanya risk assessment, tunaita VTE risk assessment, kuangalia je, wewe una haja ya kutumia sindano za kuyeyusha damu. Kama ukipata COVID ni mojawapo ya factor ambayo inakuwa taken into account, inakuwa ni one of the factors. Kwa hiyo ukishakuwa na risk factors ikifika 3, then tunaweza tukasema uchomwe sindano. Sasa aspirin kama unataka kutumia kushusha joto sawa, kama unataka kutumia kwa sababu ya maumivu sawa, lakini sio kama ni treatment, sio tiba ya COVID. Na kwa mjamzito, ningeshauri mjamzito wote kabla hajaanza kutumia dawa za namna hii ajadiliane na daktari wake ili kuangalia kama anatakiwa atumie au hazimfai.
Kwa sababu nafikiri aspirin kwa mama mjamzito huenda sidhani kama ni kitu kizuri, if I have not mistaken. So anyway, okay, kuna maswali mengine zaidi huko?
Kwenye chat tunasema tunywe dawa gani sasa ambayo hospitali hamtupatii?
Okay, sasa kwa sababu kunywa dawa kunatakiwa kwa mtu ambaye amepata COVID, yuko severe, mwili wake peke yake hauwezi kupigana na COVID. Watu wengi, majority of people who get COVID, they wanakuwa either wanakuwa symptomatic au wanakuwa na mild symptoms kiasi kwamba hawahitaji dawa yoyote, wakinywa tu chai na maisha yao ya kawaida, mwili wenyewe unaweza kupambana nao pamoja na dawa kama paracetamol kushusha joto, vitu vya namna hiyo. Iwapo mgonjwa anakuwa amekuwa sasa severe mpaka anakuwa admitted in the hospital, zipo dawa anazopewa pale hospitalini. Ya kwa wajawazito anaweza akapewa hydrocortisone, siku hizi kuna antiretroviral anapewa ile remdesivir. Kwa hiyo zipo dawa ambazo kwa mgonjwa aliokuwa severe anapewa, lakini mgonjwa aliokuwa nyumbani with mild symptoms Hakuna dawa za hospitali ambazo anashauriwa kutumia unless dawa za kutuliza joto kama paracetamol, multivitamin ambayo inakusaidia mwili wako. Najua kuna watu kwa mfano kama kule Tanzania huwa wanafanya, wanapiga nyungu, wanakula tangawizi na vitu kama hivyo, havikudhuru. Kwa hiyo unaweza ukafanya, unaweza ukala tangawizi, ukala majani ya mpera na nini, lakini ni vitu ambavyo havikudhuru, lakini sio kama ni dawa ambayo inayotumika hospitali. Yeah.
Okay.
Okay, nafikiri kuna dada Damaris amenyosha mkono. Ngoja, unmute yourself and yeah, the floor is yours, Damaris.
Asante sana kwa nafasi hii. Sasa hivi imejulikana kwamba kuna aina tatu za vaccines. Kuna Oxford, kuna Pfizer, sijui na nyingine hiyo nimeisahau.
Moderna.
Kwa mfano nimeenda kuchoma sindano yangu leo nikachomwa Pfizer.
Moderna.
And then baada ya wiki 6 au hiyo miezi 6 naenda kurudia second dose nikakuta Pfizer hawana stock ya kutosha ya Pfizer. Wanaweza wakanichoma Oxford. Nauliza hivyo kwa sababu kuna mama mmoja alienda kuchomwa, nikamuuliza umechomwa aina gani ya vaccine, akasema hajui. Sasa atakapoenda mara ya pili, kuna rekodi iliyowekwa hiyo nani aliyochomwa, hiyo vaccine aliyochomwa, au anaweza akachomwa a different one na zote zikafanya kazi.
Okay, wakati tunaanza kipindi tulisema kwamba tulielezea tofauti ya jinsi hizi vaksini zinavyofanya kazi. Lakini vaksini ni dawa. Sasa dawa utaratibu zake ni kwamba zinatolewa kwa ushauri wa yule aliyotengeneza ile dawa, anakuwa anaandika pale ushauri wake, umchome mtu hii alafu. Kwa hiyo kwa binadamu huwezi ukampa leo Pfizer alafu akaja tena ukaja ukampa Oxford, kwa sababu hakuna utafiti wote ulioonyesha kwamba combination ya namna hiyo inafanya kazi. Hauwezi ukampa leo Pfizer kesho ukaja ukampa tena Moderna, kwa sababu hakuna utafiti wote ulioonyesha hiyo inafanya kazi. Kila mtu anayochomwa vaccine hapa UK, rekodi zake zinatunzwa na zinapelekwa kwa Public Health England. So Public Health England in the UK ina monitor watu wote waliopata vaccine, sio tu ya COVID, vaccine zozote zile zote, kwa sababu they want to see kwamba hizi vaccine kweli zinawasaidia watu, reaction gani zinapatikana. Kwa hiyo unapochomwa pale Pfizer vaccine leo, rekodi zako sio zinakaa tu pale, lakini zinaenda mpaka Public Health England. Kwa kesho ukija au ukija baada ya zile wiki 3 au wiki 10 kuja kupata second vaccine, information zako ziko pale na utapewa ile ile vaccine uliopewa wewe. Kama ni Pfizer utapewa tena Pfizer. Hauwezi ukapewa Pfizer afu ukaja tena ukapewa ya Oxford. Najua kwa wanyama they do that, lakini kwa binadamu huwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo ili ufanye hivyo kwa binadamu you need to do more research ya uje na data za kusema kwamba tunadhani hizi zinaweza zikawa combined, lakini as it stands ukipewa aina moja ya vaccine na ya pili inakuwa ni aina hiyo hiyo. Ndio maana ukisoma taarifa za serikali wanavyo order vaccine, kwa mfano Oxford vaccine ilivyotoka, serikali ya Uingereza ilioda dose milioni 100, na walisema kwamba wameoda dose milioni 100 kwa ajili ya watu milioni 50, kwa maana kwamba wanapooda kwa mtu mmoja wanaoda tayari 2 doses, hawaodi moja moja. Ya wakiwa wanataka dozi za watu 100 basi wata order 200 doses, kwa sababu wanajua kila mtu anahitaji 2, kwa hiyo wanaoda double double. Kwa hiyo wewe unapoenda pale kuchomwa ujue dozi zako ya pili ipo, utakapokuja utaipata.
Yeah, vile vile na kwa kuongezea tu hapo ni kwamba kila anayechomwa anyway huwa anapewa kadi fulani kujua kwamba for their own record. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anachomwa afu akaenda nyumbani bila kuwa na kikadi kile cha kwamba amechomwa chanjo gani, hasa hizi za COVID. So everyone get a little card to take home. Kwa hiyo inakuwa kwa rekodi yako. Kabla kama bahati mbaya umekipoteza, rekodi yako itakuwepo kwa sababu una NHS number na nini, kwa hiyo rekodi yako itakuwepo, lakini lazima utajua tu siku unapoenda utajua kwamba unapewa chanjo gani kwa sababu kwenye ile kadi yako. I think that's si ndio? Wewe unayo kadi yako hapo kama yeah.
Yeah, kama mimi kadi yangu hii hapa. Ya, kadi yangu pale imeandikwa jina langu, Tarehe nilochomwa na aina ya chanjo nilochomwa imeandikwa pale. Ya, kwa hiyo siku napoenda wanajaza tena sehemu nyingine, na hiyo namba 1 ni dozi ya kwanza, namba 2 pale watajaza dozi ya pili nitakapoenda kwa ajili ya dozi ya pili.
Tarehe 19.
Ya, kwa this is all you have. Kwa hiyo rekodi zipo locally na zinaenda mpaka nationally. Kwa hiyo rekodi haiwezi kusahaulika.
Okay.
Okay, thank you very much for that.
Yeah.
Okay.
Yeah. Haya, tuchague na swali lingine. Naona kuna baadhi ya watu ambao wanataka kuuliza umuhimu wa kutumia vitamins au vitamin D, whether C, zinc, copper. Wengine wanasema je, kweli copper inasaidia? Sasa sijui hiyo copper wana administer kivipi, but I think wanachouliza, je, wale ambao wanakunywa vitamins zinasaidia?
Yeah, nasaidia.
Nafikiri
Yeah, natibu endelea.
samahani kidogo daktari. Nafikiri haya maswali, hili swali lishajibiwa katika kipindi kilichopita, na ukienda kwenye website yetu na kwenye channel ya YouTube you will find that information, na kuna nani information ya kutosha kabisa kuhusu vaccination in general. Kwa hiyo kwa leo tuangalie maswali ambayo kuhusu afya ya mama zaidi, kama tuikiweza, kama tukipata muda wa kuweza kujibu maswali sawa, lakini let's stay relevant to our day.
Maana mtu
Sawa, nafikiri Dr. Mlawa amenyosha mkono, hebu tumpe ukumbi. Karibu daktari.
Na sasa kwa sababu umesema kwamba mimi nataka nitoe comment tu kuhusu vitamin. That's all, but if it's not the platform
Okay, we give. Hakuna swali lingine la mama mtoto, endelea.
baadaye.
Go, go, go.
Kwa hiyo mimi naweza nikatoa comment tu kuhusu vitamin kama vitamin D au vitamin C, kwa sababu vitu kama vitamin D au vitamin C, especially vitamin D, kwa sisi ambao ni watu wa rangi nyeusi, watu weusi, Wahindi, ukiangalia kwa upande wa huku ambako tunaishi huku ughaibuni, hakuna jua la kutosha. Na katika mazungumzo yaliyopita wakati wetu tulizungumzia kwamba source ya vitamin D ni jua na vyakula, na ukiangalia umuhimu wa vitamin D katika kuongeza kinga za mwili ni muhimu sana. Vitamin D inaongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo watu wengi ambao wana ngozi nyeusi hawapati vitamin D ya kutosha, na majority of them wanakuwa na low vitamin D, na kwamba kama ukipata COVID au ugonjwa mwingine wowote, kinga yako ya mwili haipigani sawa sawa. Kwa hiyo vitamin D ni muhimu sana katika kuongeza kinga ya mwili, sio tu kwa COVID, kwa magonjwa mbalimbali, na hata kwa mama wajawazito kama ni watu wa rangi nyeusi. Mimi na wagonjwa wangu ambao wanakuja kwenye kliniki ya medicine, kama wanatarajia kupata mimba, lazima tuhakikishe kwamba folic acid, vitamin D level iko sawa sawa. Kwa hiyo vitamin D ni muhimu sana katika kuongeza kinga ya mwili, vile vile vitamin C. Nitaishia hapo.
Okay, asante sana. Kwa hiyo ni muhimu, lakini kama kawaida sio kama ni tiba, ila inasaidia mwili katika kupambana na ili janga la COVID na magonjwa mengine.
magonjwa.
Kuna swali mengine ukubupe mtani?
Hapana, naona tumemaliza kwenye chat, sina maswali mengine yoyote.
Okay, nafikiri na muda mzuri, tunabakia kama dakika 5 kabla hatujamaliza, lakini labda kabla hatujamaliza nitaka kumkabidhi hata Dr. Kondo kama ana mawili matatu ya mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu.
Mimi nawashukuru wewe Nasib na Bupe kwa moderation, mmeendesha kipindi vizuri, na washukuru vile vile watu waliohudhuria, waliouliza maswali na waliosikiliza. Labda niwakumbushe tu sisi kama Tuheda tunayo Facebook page, kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye Facebook page yetu pale kama una swali ukauliza. Tunayo Twitter, Nasib.
Twitter ipo, yes, we are on Twitter, we are on
Ipo.
Yeah, Twitter, yeah,
Twitter, you are Instagram.
kwa hiyo Kwa hiyo saa nyingine
LinkedIn.
YouTube.
mjadala kama huu unaweza, baada ya mjadala huu maswali mengine yanaweza yakaibuka huko mbeleni. Jisikie huru kuja kwenye peji zetu kuuliza maswali na sisi tutatafuta muda kujibu kadri tutakavyoweza. Asante.
Okay, asante. Kabla kuondoka Dr.
Naomba pia niongeze kwamba session ya leo iko recorded. Kwa wale ambao mlichelewa, mlikuwa mnaomba daktari arudie, mnaweza kuangalia hiki kipindi kutoka mwanzo. Baada ya kama siku chache hivi kitakuwa kiko available kwenye website yetu na YouTube channels za Tuheda. Karibu sana. Kuna mtu mmoja pia ambaye ana jina la iPhone peke yake bila jina la kwanza, kwa hiyo nashindwa kukukaribisha ukumbini. Naona mkono wako ulikuwa umenyeshwa kwa muda, samahani nilikukosa.
Okay, ulia swali la mwisho iPhone.
Mtu mwenye iPhone na mkono umenyoshwa, karibu.
Hello, nimeuliza swali langu kwenye chati lakini naona hujalisoma.
Ehe.
Yana linahusiana na breastfeeding. Nimeuliza, je, hii chanjo inajipresenti kiasi gani kwenye maziwa ya mtoto na je, hayana madhara? Nimeuliza, nafikiri kwenye chati haijasomwa.
Samahani tulimiss.
Na hamna neno, hamna neno.
Okay, Dr. Kondo.
Ya, nadhani hiyo tulijadili mwanzoni ya kwamba breastfeeding ya kunyonyesha sio contraindication ya mtu kupewa chanjo, kwa sababu chanjo hii wakati inafanyiwa majaribio hawakujumlisha watu ambao walikuwa wana breastfeed, wala hawakuwepo kwenye utafiti. Kwa hiyo utafiti uliotengeneza chanjo hii hauna jibu la kwamba je, kiasi gani kinaenda kwenye maziwa, lakini the final conclusion imebase kwenye risk versus benefit ya mtoto kupata maziwa ya mama na kumwacha mtoto asipate maziwa ya mama au mama kupata COVID. Kwa hiyo ukiweigh the benefits za mtoto kupata maziwa ya mama zinafahamika kwa muda mrefu, na chanjo hii inafahamika kwamba safety profile yake kwa binadamu in general kwamba ni chanjo ambayo iko safe. Kwa hiyo based on that haijawa included kwenye contraindication kwa mama akinyonyesha asipewe chanjo. Kwa mama anayenyonyesha anaweza kupewa chanjo.
Okay,
Okay, asante Dokta. Kidogo tu naomba kuongeza hapo. Kwa hiyo ina maana hii chanjo in future ni hii hii watakuja kupewa na watoto, nikiwa namaanisha kama mtoto ataweza kuipata kutoka kwenye maziwa ya mama haitakuwa na matatizo kwa mtoto. Samahani, nataka tu kuwa kidogo na uhakika kwa sababu nanyonyesha na ninafanya ni healthcare, kwa hiyo na I'm about to do it, kwa hiyo I just want to be sure, please reassure me.
Mtoto hawezi kuipata hii kutoka kwa mama kwa sababu mbili. Kwanza, sababu ya kwanza, chanjo yenyewe kama umeona wakati inapewa ni very small dose. Ya, kwa hiyo that dose goes to the mama. Ya, kwa hata kama inaenda kwa mtoto itakuwa very tiny, lakini chanjo hii unapewa kwa kuchomwa sindano. Yeye mtoto ananyonya maziwa mdomoni. Kwa hiyo that's not, hata wewe ukichukua sindano hii chanjo ukainywa kama maziwa haitaingia kwenye mwili wako kwa sababu that's not how it gets to you. Ile jinsi ilivyotengenezwa ni kwamba kwa hii Pfizer kwa mfano imewekwa kwenye very small fat globules ambazo zile zinaenda kwenye cells zako za kwenye lymph node, alafu zile cells sasa zinakuwa stimulated ili ziweze kutengeneza T cells na antibodies. Sasa ukiila maana inaingia kwenye tumbo, that's a different pathway, it's not the way this vaccine works. Kwa hiyo sio kama chanjo hii itatumika kwa watoto, haitatumika kwa watoto kwa sababu research yake haijafanyika kwa watoto, lakini vile vile watoto hawako kwenye high risk group for COVID. Kwa that has made it that there was no urgency to include watoto. Kwa hiyo chanjo hizi zinakuwa kuanzia miaka 10 ya hii Moderna ni kuanzia miaka 18, Pfizer kuanzia miaka 16 kwenda mbele. Kwa hiyo wewe kama ni mama unainyonyesha unaweza ukapata chanjo hii. Haijafanyiwa intensive research kwamba long term effect ya mtoto itakuwaje, lakini it has safety profile ya wewe kumnyonyesha mtoto wako na ukajua kwamba mtoto wako haumwathiri.
Okay,
Asante.
okay, asanteni sana. Tani sawa kuwatakieni mwaka mpya mwema. Kwa hiyo like, I wish everyone a happy new year anyway. Kwa hiyo kama karibu naisha. Asante sana Dr. Kondo, asante sana Bupe, and asante sana kwa wale wote ambao mmehudhuria leo, na asanteni kwa maswali ambao ni mazuri sana. Tutaendelea kujuzana, kusaidiana, kupeana information ambazo, kwa sababu najua kuna information nyingi kwenye mtandao na mtaani huko ambazo nyingi ni potofu. Kwa hiyo kama umesikia kitu ambacho unaona hapa vipi na vipi, sisi tupo ndugu zenu, tupo kwa ajili yenu, tuulizeni. Kama hatuna jibu, tutakutafutia jibu ambalo litakuwa ni jibu sahihi. Na sisi nia yetu ni kuona kwamba sisi kama Watanzania wana diaspora au tunapendana, tunalindana, hautaki mtu apotee. Wote hii COVID itaisha, wote tutafika mstari wa mwisho. Kwa hiyo asanteni sana na niwatakie weekend njema. Inshallah tukijaliwa, kipindi kinachofuatia tutawapa linki, tutaendelea kuongea na mambo ya hii COVID awareness. Thank you very much and have a blessed weekend.
Asante sana.
Asanteni. Asanteni.